بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه الكرام أجمعين. أما بعد، بإذن الله الكريم، ikiwa leo ni tarehe 4 ya mwezi mtukufu wa Ramadhan mwaka 1446 Hijiria, tumekutana katika darasa zetu za baada salati dhuhur, ambapo tunasoma risala hii An-Nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam fi Ramadan 30 darsan. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alivyokuwa katika Ramadhani madarasa 30. Na leo insha Allah taala tunaingia katika darsa ya pili min 30 darsan. Anasema almuallifu hafidhahu Allah taala, thaniyan siyamuhu sallallahu alaihi wa alihi wasallam li shahri Ramadhana. Darasa ya pili miongoni mwa darasa 30 ambazo zimetajwa kwenye kitabu hiki ni hii ambayo Sheikh ameitaja hapa, siyamuhu sallallahu alaihi wa alihi wasallam li shahri Ramadhan, KUFUNGA KWAKE Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kufunga mwezi wa Ramadhan. Siyamuhu sallallahu alaihi wa alihi wasallam li shahri Ramadhan, KUFUNGA KWAKE Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kufunga mwezi wa Ramadhan. Mwandishi hapa anathibitisha kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam yeye binafsi amefunga saumu ya Ramadhan, na kama tulivyotaja katika baadhi ya darasa zilizotangulia au khutba za Ijumaa kwamba wanaeleza wanawachuoni Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amewahi kufunga katika maisha yake Ramadhani 9, kwa sababu saumu ya Ramadhan ilifaradhishwa katika mwaka wa pili Hijiria, mwaka wa pili tangu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kuhamia Madina, na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akajaliwa kufunga Ramadhani 9 kwa kuwa alifariki mwaka wa 11 Hijiria. Hayo ameyasema al-Imam al-Muhaqqiq Abu Zakaria Sharafuddin An-Nawawi rahimahullah katika Sharh al-Muhadhab, lakini pia al-Imam al-Alim al-Allama Abdullah ibn Abdurrahman al-Bassam katika Tawdih al-Ahkam min Bulugh al-Maram akayasisitiza maneno hayo na kuyathibitisha. Kadhalika pana ushahidi huu wa hadithi iliyotajwa hapa kwamba Mtume alayhi salam amefunga. Sheikh anasema an Ibn Umar radhiyallahu anhuma qala taraa an-nasu al-hilala fa akhbartu Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam anni ra'aytuhu fasamahu wa amara an-nasa bisiyamihi, rawahu Abu Dawud. Hadithi hii ni hadithi ya Abdullah ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhu, anasema taraa an-nasu al-hilala, waliutafuta watu mwezi muandamo. Qawluhu radhiyallahu ta'ala anhu taraa an-nasu al-hilala ay ijtama'u litalabihi wa ru'yatihi, walikusanyika watu kwa ajili ya kuutafuta mwezi muandamo na kwa ajili ya kuuona. Abdullah ibn Umar anasimulia haya, taraa an-nasu al-hilala, waliutafuta watu mwezi muandamo, Na Abdullah ibn Umar akiwa miongoni mwa hawa watu, naye akitazama kutafuta mwezi muandamo. Kisha anasema fa akhbartu Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam anni ra'aytuhu, na nikampa habari mimi Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwamba hakika mimi nimeuona huo mwezi muandamo wa kuingia Ramadhani. Abdullah ibn Umar naye aliuona mwezi huo, kisha akaenda akamwambia Mtume alayhi salatu wassalam kwamba nimeuona mwezi, kwa maana Ramadhani imeshaingia. Riwaya inasema fasamahu, na akaufunga huo mwezi wa Ramadhani Mtume alayhi salatu wassalam kwa kupokea habari kwa Abdullah bin Umar. Wa amara an-nasa bisiyamihi, na akawaamrisha watu kuufunga huo mwezi wa Ramadhani. Rawahu Abu Daud, hadithi hii kaitaja al-Imam Abu Daud. Kwa hivyo msingi wa darasa hii, Sheikh hafidhahullah anataka kuthibitisha kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amefunga Ramadhani. Sasa baada ya kuyasema hayo, anatuambia faya ayuhal abd, ewe mja, mja Muislamu. Na hapa anatuita sisi, mimi na wewe. Faya ayuhal abd, ewe mja. Kuna nasaha kadhaa anazitoa hapa akizielekeza kwetu sisi. Idha alimta bidukhuli shahri Ramadhan, pindi utakapofahamu, utakapojua kuingia mwezi wa Ramadhan, fa innahu yajibu alayka an tasumahu, kwa hakika mambo yalivyo kunawajibika juu yako wewe kuufunga huo mwezi wa Ramadhani. Ukishajua kwamba Ramadhani imeingia, ima kwa kuona mwezi wewe mwenyewe au kupokea habari kutoka kwa Waislamu waadilifu waliouona, hata kama ukuona wewe, almuhim ukapata habari ya kuingia kwa Ramadhani kwa njia moja au nyingine, miongoni mwa zile njia zenye kukubalika, unatakiwa ufunge Ramadhani, na wala usiipuuze habari hiyo ukaacha kufunga Ramadhani. Liqaulihi ta'ala, kwa ajili ya kauli yake ta'ala, faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu, na yeyote ambaye ameuhudhuria miongoni mwenu mwezi, kwa maana Ramadhani imeingia na yeye yupo hadhir katika mji, wala sio msafiri, na ni mzima wa afya, basi hakuna namna isipokuwa afunge, kama tulivyosoma jana kauli ya nani? Ya Imam Abul Fida Ibn Kathir rahimahullah. Kisha shekhe anasema wa antahtamma bisiyami ramadhana ihtimaman adhiman, wa antahtamma, na wewe kutilia umuhimu, bisiyami Ramadhan, kwa kuifunga Ramadhan. Kisha sema ihtimaman adhiman, utiliaji muhimu ulio mkubwa. Suala la kufunga Ramadhan litilie umuhimu mkubwa, usichukulie ni jambo jepesi, kwamba ukijisikia utafunga na ukiamua utaamka utakula tu mchana, kama wanavyofanya baadhi ya Waislamu, tena watu wazima hasa, si watoto. Leo kafunga, kesho kafungua, baada ya siku mbili kafunga, inayofuata kafungua. Wako watu hao mpaka Ramadhani inamalizika, ana baadhi ya siku tu alizofunga. Umefunga ngapi bwana? Nakwambia 10 bwana. Mtu mzima huyo. Khata. Wa antahtamma, na wewe kutilia umuhimu, bisiyami Ramadhana ihtimaman adhiman, kwa kuifunga Ramadhani kuutilia umuhimu mkubwa. Asema wa hadha alihtimamu bima yali, na huku kutilia umuhimu ni kwa haya yenye kufuata. Kuna mambo atayataja hapa, ndiyo maana ya kutilia umuhimu Ramadhani. Ukiyafuata mambo haya, basi wewe unajali na unaitilia umuhimu saumu ya Ramadhani. Atayataja mambo kadhaa kwa kutumia hurufu alhijaiya. Alifun, jambo la kwanza katika mambo ya kuzingatia kwenye kufunga Ramadhan, an tasuma Ramadhana imanan bi anna Allaha faradha siyama Ramadhan. Ni wewe kuifunga Ramadhan, an tasuma Ramadhana, ni wewe kuifunga Ramadhan imanan, kwa ajili ya iman, bi anna Allaha faradha siyama Ramadhan, kwamba hakika Allah ameifaradhisha funga ya Ramadhan. Hili jambo hili la kufunga Ramadhan ulifunge kwa iman na ikhlas, ukiamini ndani ya moyo wako kwamba hii saumu ya Ramadhan aliyeifaradhisha ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo unafunga wewe tadayunan, kwa ajili ya kutekeleza dini na kutimiza wajib katika wajibati za imani. Kadhalika wa an tahtasiba al-ajra fi sawmihi, vile vile na wewe kuutarajia ujira, wa an tahtasiba al-ajra, na wewe kuutarajia ujira fi sawmihi, katika kufunga hiyo Ramadhani, utaraji kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndio ambaye atakulipa malipo ya funga yako na si mwingine yoyote. Lihadithi Abi Hurairata qal, na haya ni kwa hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu anhu kasema, qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, man sama ramadhana imanan wa ihtisaba, yule ambaye ataifunga Ramadhani, man sama ramadhana, yule ambaye ataifunga Ramadhani imanan wa ihtisaba, kwa imani, kwa ikhlas, wa ihtisaban, na kwa kutarajia malipo kutoka kwa Allah, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, atasamehewa yeye yale ambayo yametangulia katika madhambi yake. Ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, atasamehewa yeye yale ambayo yametangulia katika madhambi yake. Na unasema ulama ashurah, madhambi yenye kusamehewa kwa sababu ya funga ya Ramadhan yanaingia madhambi makubwa, kabairu dhunub wasaghair, makubwa na madogo yote yanasamehewa na Allah kwa sababu ya funga ya Ramadhan. Rawahu al-Bukhari, hadithi hii kaipokea al-Imam al-Bukhari. Idhan, jambo la kwanza la kuzingatia ndugu yangu Muislamu katika kufunga Ramadhan ni wewe ufunge kwa ikhlas kutoka ndani ya moyo wako, kwamba unajizuia na kula, unajizuia kunywa, unajizuilia na matamanio, unajizuilia na mke wako, na kama ni mke anajizuia na mume wake katika mchana wa Ramadhan. Kadhalika na yale yote yenye kufunguza kuanzia inavyochomoza alfajiri ya kweli mpaka linazama jua. Haya uyafanye kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, ukitaraji kwamba hakuna ambaye atakulipa ujira wako isipokuwa ni Allah. Na ndiyo maana ibada hii ya saum inahitaji ukweli wa hali ya juu, maana hakuna mwenye kujua kwamba wewe umekula kwa kujificha au hujala. Pana watu wanadanganya kwamba niko na nyinyi bwana, vipi mfungo bwana, tuko pamoja bwana, tunakwenda bwana. Kumbe akiingia chumbani anagida mafunda ya maji, hajafunga, piga manguchu, alafu anajifuta mdomo wake, anatoka, huwezi kumgundua. Kama zile saumu za watoto za kijanja janja zile. Wakati wa Ramadhani ndio watu wanatafuta sehemu za kwenda kuogelea, mambo ya utoto yani. Jua kali, alafu unaenda huko kwenye mto huko, ukipiga mbizi hivi unayameza kwanza, kunywa kweli kweli. Tusifanye hivyo. Baada ya kuwa ni mtu mzima umekalifiwa na sheria, funga kwa ajili ya Allah na kwa kutaraji malipo kutoka kwake. Lakini pia usifunge kwa msukumo mwingine wowote.
Usifunge kwa ajili ya futari, ukajizuia kwa ajili ya futari, maana kuna familia wazee wakali, asiyefunga hakuna kufuturu, makobe yote nje unafungiwa. Sasa mtu angalia zile futari zilivyokuwa nzuri, futari za nazi, vitoweo vimejaa, utaona wacha nijizuie nisije nikafukuzwa kwenye jamvi la futari. La, usifunge kwa ajili ya tambi na vibibi na mikate ya sinia. Mambo haya yasikusukume kwenye kufunga. Funga kwa ajili ya Allah. Kadhalika usifunge kwa ajili ya kufanya diet, kwamba malengo yako wewe ni diet. Bwana, Ramadhani imeingia hii, ngoja tuondoe cholesterol bwana, na tutengeneze shepu. Kwa hiyo mwenzetu unang'ang'ana na kufunga, kumbe unatoa kitambi. Ndio akili yako hiyo. Ina maana dalili zote za fadhila za kufunga na kwamba ni jambo la kiibada, ni nguzo ya Uislamu, wewe hujayaona mambo hayo. Ulichokiona wewe ni mambo ya kuondoa mafuta mwilini na kutengeneza shepu yako. Nataka kuwa kijana handsome usiyekuwa na kitambi. Si malengo mabaya ikiwa yataambatana na kuamini kwamba saumu ni ibada. Ni mamoja mafuta yatabakia katika mwili au yataondoka, ni mamoja shepu itakaa sawa au itaharibika. Almuhim, watakiwa ufunge Ramadhani kama ibada. Mambo ya msingi haya. Baun, jambo jingine la pili katika mambo ya kutilia umuhimu kwenye kufunga kwetu Ramadhani, an tahdhara min ar-riyai fi siyamik wa fi kulli ibadatik. Jambo baa anasema an tahdhara min ar-riyai, ni wewe kutahadhari kutokana na kujionyesha. Ar-riya, ria ni kufanya mambo ya dini kwa kumuonyesha mtu mwingine, watu wakuone kwamba na wewe unafanya. Kadhalika ni miongoni mwa maana ya ar-riya as-sum'a, kufanya mambo ya kidini ili usikike, watu wakusikie, wakusifie, wakupongeze. Jiepushe na jambo hilo. An tahdhara min ar-riya fi siyamik, ni wewe kutahadhari kutokana na ria katika funga yako. Si funga tu, wa fi kulli ibadatik, na katika ibada zako zote jiepushe na ria. Ria ni katika shirki. Ar-riya'u shirkun khafi, ria kujionyesha na ibada au kupenda kusikika ni katika shirki iliyojificha. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alilihofia sana jambo hili kwa umma wake, watu kuwa na ria, kwa sababu ni mambo ambayo usipojichunga na kuupekua moyo wako mara kwa mara yanaweza yakaingia katika nafsi yako. Arria inaweza ikamuingia hata mu'min. Ndio maana imepokelewa kwa Abdullah bin Abbas kwamba mu'min anapohisi kwamba kuna sehemu katika ria kwenye ibada anayoifanya, wajibu wake ni kuifukuza. Ni shirki iliyojificha inawatafuna watu wengi sana. Ndio Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akasema, akhwafu ma akhafu alaikum ashirka al-asghar, ambalo la khofisha zaidi ninalo lihofia juu yenu ni shirki ndogo. Imekuja katika riwaya faqala ar-riya, Mtume akasema ni kujionyesha. Hili jambo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kalihofia kwetu, na pengine usipojali mafundisho haya unaweza ukakumbwa na jambo hili likakuingia katika ibada yako. Wakati mwingine umesimama kuswali, unahisi kama vile unaipamba swala kwa ajili ya watu, labda msikiti huu umejaa, una wageni hapa, unajihisi labda unapamba fulani hivi, ukirukuu na kuwa makini. Wakati mwingine unahisi mambo kama hayo, ukiyahisi hayo yafukuze mambo hayo. Au maimamu wakati mwingine akaremba qiraa kwa sababu msikiti umejaa, anahisi kabisa kwamba hichi qiraa hichi kuna kitu kinanisukuma, ukiachilia mbali ibada, fukuza mambo kama hayo. Kwa hivyo katika mambo ya funga pia mambo ya ria hayakubaliki. Lianna riaa, Sheikh anasema hafidhahullah, kwa sababu hakika ria shirkun asghar, ni shirki ndogo.
Imeitwa ni shiriki ndogo kwa sababu haimtoi mtu katika Uislamu. Mtu hawi kafiri kwa sababu ya arria, lakini arria inaporomosha lile tendo ambalo umelifanya kwa kuwaonyesha watu. Ikiwa uliswali au ukafunga au ukafanya haji au ukatoa az-zaka ili watu wakuone, basi tendo hilo ambalo limeingia ria halikubaliki. Lakini mtu mwenye kufanya ria hakufuru, isipokuwa ni muovu mkubwa sana, anakurubia ushirikina mkubwa. Wa fi hadithi Shaddad, wa huwa Shaddad ibn Aus radhiyallahu anhu, na katika hadithi ya Shaddad ibn Aus asema, wa fi hadithi Shaddad, na katika hadithi ya Shaddad ibn Aus anasema, fa inni sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hakika mimi nilimsikia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam yaqul, anasema, man salla yurai faqad ashrak, wa man sama yurai faqad ashrak, wa man tasaddaqa yurai faqad ashrak. Rawahu Ahmad wal Hakim min tariqi Shahr ibn Hawshab وقد ضعف. Hadithi hii anasema shekhe hapa Shaddadi anasema nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema, man salla yurai, yoyote ambaye ataswali anajionyesha, faqad ashrak, kwa hakika ameshirikisha huyo. Wa man sama yurai, na yoyote mwenye kufunga anajionyesha, faqad ashrak, kwa hakika ameshirikisha. Wa man tasaddaqa yurai, na yeyote ambaye atatoa sadaka anajionyesha kwa sadaka yake, faqad ashrak, huyo ameshirikisha. Hadithi hii kaipokea al-Imam Ahmad katika al-Musnad, kadhalika al-Hakim min tariqi Shahr ibn Hawshab wa huwa al-Ash'ari, wa huwa al-Ash'ari Abu Sa'id al-Shami, rajulun thiqa min a'immati al-hadith, ni mtu thika huyu, ni katika maimamu wakubwa wa hadithi. Shahr ibn Hawshab al-Ash'ari Abu Sa'id al-Shami. Lakini hadithi hii ni katika hadithi ambazo zimedhoofishwa kwa sababu wako wapokezi katika silsila ya hadithi hii wasiokuwa madhubuti. Ama Shahr ibn Hawshab ni mtu thiqa, na ndio maana baadhi ya wanawachuoni wa hadithi wanasema hadha alhadithu dhaifu alisnad sahihu almaana, hadithi hii ni dhaifu isnadi yake, lakini ni sahihi maana yake, kwa sababu maana yake inaungwa mkono na misingi mingine ya kidalili. Tumefahamiana eh? Almuhimu, jambo la ria ni jambo baya, limekatazwa, tutakiwa tujiepushe na kujionyesha katika ibada zetu. Kwa masikitiko makubwa, hili ambalo Sheikh analizungumza hapa na kulitahadharisha linatokea kwa baadhi ya Waislamu hivi sasa, kwa sababu ya maendeleo, kutanuka utandawazi, mambo haya mitandao ya kijamii, balaa la kujionyesha na amali za dini limekuwa kubwa sana. Hizi tabia za kujiposti katika mitandao wakati wa Ramadhani, nadhani hata nyinyi mnazishuhudia. Watu wanajiposti wakiwa sehemu mbalimbali za kiibada. Mtu anajiposti yuko msikitini anafanya adhkari, mwingine kanyanyua mikono anaomba dua, au amekaa mahali anasoma Qur'an. Mtu anajiposti pale, anajichukua video au picha ya kawaida, anasema tukiwa katika ubora wetu tukikaza kaza saumu hapa. Mtu kashika msahafu wake au kaning'iniza tasbihi yake, anavuta uradi. Wengine hujiposti wakiwa Makka katika al-Kaaba, yuko pembezoni ya Kaaba anaomba dua, anamwambia mwenzake amvute video pale, amvuta video mwamba anaomba dua pale, alafu anaandika pale, sijawasahau ndugu zangu wengi tu huko Tanzania. Mambo haya yamekuwa ni ya kawaida, ria ria katika mambo ya kiibada. Tahadhari mambo haya. Na kwenye kipindi cha Ramadhani Watu huitumia mitandao kwa munasaba wa Ramadhani wakayafanya mambo haya, na wengine hujalia kama ni sehemu ya ajira. Msifanye jambo hilo. Watu wa comedy wengine hutumia hii ni fursa ya kazi zao za vichekesho. Msichezee Ramadhani, wala msicheze na ibada za Allah, wala msifungue milango ya ria. Bali nyie mnashuhudia pana watu wanaandaa tafrija za kufuturisha, anafuturisha Waislamu waliofunga, ima nyumbani kwake au amewaalika kwenye hoteli fulani au mahali rasmi watu wameitwa. Mtu kawaalika watu kufuturu na makamera, media pia zimeitwa. Za nini sasa? Makameramani wako pale, waandishi wa habari wanawachukua pale mnavyokula pale. Watu wanachukua vyakula, mnahojiwa, iftari ya bwana fulani imefana sana. Mtu kaandaa iftari na kawalipa waandishi wa habari waje pale wachukue lile tukio na waliposti. Watafuta nini wewe? Natafuta thawabu, natafuta kusifiwa, kutrendi katika vyombo vya habari na mitandao ya kijamii. Hili jambo tuliepuke sana. Lakini wengine wamefikia mbali, hata wanasimuliana namna wanavyoswali qiyamul layl. Mtu anasimulia wenzake, jana si mchezo, jana nimepiga rakaa za kutosha. Unajua Ramadhani hii bwana, piga matahajudi yangu jana. Mwingine akasema sisi tulikuwa msikiti fulani tumesema juzu kadhaa, mwingine tulikuwa sehemu fulani. Kullu hadhihi la yanbaghi, yote haya hatakikani kwa mtu mwenye kufunga. Tahadhari na jambo hilo. Jim, jambo jingine amelipa harfu jim, anasema shekhe wetu hapa, an tatajannaba almufattirat min alakli washurbi waljimaa. Haya ni mambo ya msingi kwa mfungaji kujiepusha nayo. An tatajannaba almufattirat ni wewe kujiweka mbali na mambo yenye kufunguza, mambo yenye kufuturisha, jiweke nayo mbali. An tatajannaba almufattirat ni wewe kujiweka mbali, kujiepusha na mambo yenye kufunguza. Min alakli, ikiwemo kula, jiweke mbali, washurbi, na kunywa, waljimaa, pamoja na kufanya tendo la ndoa. Jiepushe na mambo haya, jiweke nayo mbali. Ushajijua wewe huna subra, Ukiona vyakula, ukiona vinywaji, huna subra kabisa. Jiweke mbali wakati wa mchana wa Ramadhani, usiingie ingie jikoni mahala ambako wanawake wanapikapika kule, wala usifungue fungue mafriji. Wewe mwenyewe huwezi kujizuia. Katikati ya mchana wa Ramadhani wafungue fungue friji, waziona juisi zilivyojipanga pale, ice cream mmebakisha jana, mate yanakutoka tu, utakuja kula shekhe, wafata nini? Kujitia mitihani tu, Kwa hivyo jiepushe na mambo yenye kufunguza. Kadhalika mambo ya jimaa, tendo la ndoa, jiepushe nalo, usilifanye, wala usitafute watu wa kuchokoze, Usiandae mazingira ya kuchokozwa katika mchana wa Ramadhani, maana pana watu huandaa mazingira hayo, utaharibu saumu. Labda kama una hiyo subra. Wakati mwingine msijifananishe na subira aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wake zake wakimbusu akaenda msikitini, wewe unaweza? Sasa usitengeneze mazingira hayo. Hebu nichumu mke wangu niende kuswali la azizi. Yakiamka mengine, una uwezo huo? Kwa hivyo kuna baadhi ya mambo usiyachokoze, usiandae mazingira ya kuharibu saumu. Sheikh anasema baada ya kusema kujiepusha na mambo yenye kufunguza kama vile kula au kunywa au tendo la ndoa aljimaa, kadhalika wa ta'ammuda inzal almani, ay wa an tatajannaba ta'ammuda, wa ta'ammuda inzal almani, na wewe kujiepusha na kukusudia kuiteremsha manii, kujiepusha na kukusudia kuitoa manii kwa namna yoyote ile, ima kwa kujichua au kwa kuangalia vitu ambavyo vitakuamshia matamanio na manii kutoka. Jiepushe na mambo haya. Wa ta'ammuda inzal almani, na jiepushe na kukusudia kuitoa manii bimubasharatin, ima kwa kutomasa, kwa kufanya romance, jiepushe hilo, au kubla, au kwa kubusu. Mambo kama haya jiepushe nayo. Kadhalika watatajannaba alhijama, na ujiepushe na kupiga chuku. Unajua kupiga chuku, Kujitoa damu chafu. Zamani wakitumia upembe ule, unachanjwa baadhi ya chale, alafu yule mpiga chuku anafyonza damu chafu katika mwili wako. Leo kuna vifaa vya kisasa hasa na makliniki yamefunguliwa kwa ajili ya hijama, kupiga chuku. Kwa jiepushe na kufanya hijama katika Ramadhani au utoaji wa damu nyingi katika mwezi wa Ramadhani. Usifanye wakati wa Ramadhani ndio wakati wa kutoa damu. Mambo haya ni katika mambo yenye kufunguza, hasa inapokuwa ni damu nyingi. Ama damu kidogo, labda pana jeraha limekupitia, au kuna kijisindano kidogo cha maumivu umechomwa kikaacha jeraha, damu kidogo, au kisindano cha kupima malaria, damu kama hiyo haiwezi kuwa na madhara. Kadhalika anasema wa kulla almufattirat, na ujiepushe na mambo yote yenye kufunguza. Fala tata'ammadu fi'laha, Sheikh anatuambia usikusudie kuyafanya hayo mambo. Mambo gani hayo? Almufattirat. Fala tata'ammadu fi'laha, na usikusudie kuyafanya kwake hayo mambo, fi nahari siyamik, katika mchana wa funga yako. Dal, herufi dal, anasema an tatajannaba kullama yadhhabu bithawabi saumik. Adhim. Jambo jingine ni hili, an tatajannaba kullama yadhhabu bithawabi saumik, ni wewe kujiepusha na kila ambalo linaondoka na thawabu za funga yako. Jambo lolote ambalo litapunguza na kuondosha thawabu za funga yako, jiepushe nalo. Mfungaji atakiwa aichunge saumu yake. Saumu ni jambo la thamani sana, lihifadhi. An tatajannaba kullama yadhhabu bithawabi saumik, ni wewe kujiepusha na kila ambalo linaondoka na thawabu za saumu yako. Wa min dhalik, na miongoni mwa hayo yenye kuondoka na thawabu za saumu yako, kulla qawlin muharram, takdiri yake an tatajannaba kulla qawlin muharram. Wa min dhalika, na miongoni mwa hayo, kulla qawlin muharram, jiepushe na kila kauli ya haramu. Wa kulla fi'lin muharram, na jiepushe na kila fi'li ya haramu, jiepushe. Lihadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu, na hayo ni kwa hadithi ya Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, man lam yada' qawla az-zuri wal 'amala bih falaysa lillahi hajatun fi an yada'a ta'amahu wa sharabahu, rawahu al-Bukhari. Sikiliza hadithi hii namna inavyotufundisha kuzichunga saumu zetu. Hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu ta'ala anhu qala, amesema Abu Huraira, qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, man lam yada' qawla az-zur, yoyote ambaye hakuacha maneno ya uongo. Man lam yada' qawla az-zur, yoyote ambaye hakuacha maneno ya uongo, hujaacha uongo na hali ya kuwa umefunga. Wal amala bihi, na kufanyia kazi uongo huo, kwa maana hakuacha kufanyia kazi uongo. Na hapa ni pale ambapo uongo huo hujauzua wewe, lakini unafanyia kazi taarifa na mambo ya waongo, una promote na kusapoti uongo, hata kama uongo ule hujatokea kwako, ule kuusapoti na wewe umeingia. Sikwambii ikiwa tabia yako ni kuzua uongo alafu ukafanyia kazi uongo huo. Ha? Sasa Mtume alayhi salamu anasema Man lam yada' qawla zur, yoyote ambaye hakuacha maneno ya uongo, wal amala bihi, na kufanyia kazi huo uongo, falaysa lillahi hajatun. Anasema alayhi salatu wasalam, hana Allah subhanahu wa ta'ala haja yoyote fi an yada'a ta'amahu wa sharabahu, katika kuacha mtu huyu chakula chake na kinywaji chake. Falaysa lillahi hajatun, hana Allah haja yoyote fi an yada'a ta'amahu wa sharabahu, katika kukiacha mtu huyu chakula chake na kinywaji chake. Rawahu al-Bukhari, hadithi hii kaitaja Imam al-Bukhari. Ikiwa huwezi kuacha uongo na kufanyia kazi taarifa za uongo na kuendelea kusambaza uongo, Allah subhanahu wa ta'ala hana haja na funga yako. Kujizuilia na kula na kunywa, unashinda na njaa tu, kwa sababu saumu yako Allah subhanahu wa ta'ala hana haja nayo, kwamba umefunga lakini bado ni mtu wa vibomu, mtu wa kubwa anaitwa. Ukikaa mahali utatunga jambo tu, uongo tu, zungumza maneno ili mradi watu wacheke, taarifa za uongo uongo tu, mtu wa mafiksi mpaka watu wanakujua. Ah bwana, hebu tulia bwana, hebu tuache, tumefunga sisi, fiksi tu. Haya mambo achana nayo wakati wote, hayafai. Lakini unapofunga kuwa makini, utakuja kushinda na njaa, hutopata ujira wa wafunga. Labda sana sana itakuwa umewapumzisha minyoo kwenye tumbo lako, hawana cha kusaga, lakini hauna saumu kwa sababu ya uongo. Haya ni mambo ya msingi sana shekhe wetu anayataja. Basi muda wetu huu umetutupa mkono, ha? Tunatamani tuendelee, lakini wakati umekwisha. Bihadha alqadri kifaya, kwa kiwango hiki itatosha leo. Tutaendelea madarasa ya kesho insha Allah taala. Hadha wallahu taala a'la wa a'lam, wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi alkiram ajma'in, wa jazakumullahu khairan.